Leo tutazungumzia kuhusu faida za mafuta ya mzaituni au olive oil. Watu wengi hupenda kutumia mafuta ya mzaituni, yani olive oil. Hupenda kutumia hasa kwa ajili ya kuchua mwili, yani hutumika zaidi kufanyia massage. Lakini tafiti nyingi zinaonyesha kuwa mafuta haya yana cholesterol ndogo ambayo ni nzuri kiafya, hivyo mafuta hutumika kupikia kutokana na kwamba mafuta yana manufaa mengi katika mwili wa binadamu. Mafuta haya yanatokana na tunda linaloitwa zaituni. Tunda hilo lipo jeusi na tunda la kijani pia. Tunda la mzaituni linaliwa pia kama matunda mengine yanavyoliwa. Lakini tunda hili kwa asilimia kubwa linatumika kutengeneza mafuta. Olive oil au mafuta ya mzaituni hutumika katika matunzo ya nywele. Mafuta haya husaidia kukuza nywele, pia husaidia matatizo ya nywele kama kufungamana kwa nywele au nywele kukatika. Mafuta hutumika kwa kupaka kila siku kichwani. Pia unaweza kutengeneza steaming kwa kutumia mafuta haya. Unaweza kuchanganya parachichi na olive oil kisha ukapaka kichwani kwako na kwenye ngozi ya kichwa, ukaacha kwa dakika 20 hadi dakika 40 kisha ukaosha. Au unaweza kuchanganya mafuta haya ya mzeituni na yai kisha ukafanyia steaming. Pia product nyingi za nywele wanatumia mafuta haya, na mafuta haya yanasaidia kufanya mzunguko wa damu kuwa mzuri zaidi kwenye ngozi ya kichwa na kupenyeza hadi kwenye shina la nywele, kisha kufanya nywele inayoota kuwa imara, na pia yanasaidia kupambana na mba kwenye ngozi yako ya kichwa. Pia mafuta haya hutumika kama mafuta ya kupaka mwilini. Mafuta huacha ngozi yako kuwa nyororo na angavu, sababu mafuta yana vitamins A, D, E pamoja na K zinazofanya kazi ya kutoa sumu kwenye ngozi yako na infection mbalimbali kwenye ngozi yako na kuiacha ngozi yako ikiwa nzuri. Watu wengi wenye ngozi kavu wanashauriwa kutumia mafuta haya. Mafuta yatakusaidia kuepukana na kansa ya ngozi kwa sababu mafuta hayana viambata sumu. Pia kama unasumbuliwa na tatizo la misuli kukaza au tatizo la ganzi mwilini, unashauriwa kutumia mafuta haya ya olive oil kuchua au kufanya massage. Yatakuletea matokeo mazuri na kwa haraka. Inasemekana watu wenye matatizo ya bawasiri wanashauriwa kupaka mafuta haya kabla ya kupata choo au baada ya kupata choo ili kusaidia kulainisha mishipa ya sehemu ya haja kubwa. Mafuta yanasaidia kwa watu wenye matatizo ya moyo sababu hayana calories nyingi. Pia yanawasaidia watu wenye matatizo ya blood pressure kwa sababu hayana calories nyingi, na yanasaidia kupunguza uzito na yanasaidia kucontrol blood sugar kwenye damu. Hivyo ni msaada mkubwa kwa matatizo ya watu wenye matatizo ya kisukari. Mafuta hutibu maumivu ya mifupa. Pia ukiyatumia unajiepusha na stroke, yatakusaidia uwe na kumbukumbu nzuri. Inasemekana mafuta yanatibu maumivu ya tumbo, na hata ukitengeneza salad, yani ukitengeneza kachumbari, unashauriwa kuweka mafuta ya olive oil ili kupata vitamins nyingi zinazopatikana kwenye mafuta hayo. Pia watu wenye matatizo ya kukosa choo wanashauriwa kutumia mafuta haya ili kuwasaidia katika tatizo hilo. Na inasemekana kwamba mafuta yanasaidia kuongeza maungo ya uzazi wa mwanaume kwa kuchua, yani kufanya mchanganyiko wa olive oil na kitunguu saumu kisha umassage maungo yako. Itakusaidia kuongeza maungo yako ya uzazi na kuyafanya yawe strong. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kunisikiliza.